Kenya inaomboleza kifo cha mwana mazingira mashuhuri na msomi wa mambo ya kale ya binadamu Richard Leakey. Leakey amefariki akiwa na umri wa miaka 77. Kazi yake ilipelekea kutambuliwa kwa bara la Africa kuwa mahala ambapo uhai wa binadamu ulianzia. Aliongoza kampeni ya kupinga uwindaji haramu nchini Kenya na kupelekea kuchomwa moto kwa pembe za ndovu zilizokuwa zimepatikana kutokana na uwindaji haramu. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesema kwamba Leakey alitumikia Kenya kwa hali ya kipekee. Leakey alihudumu katika serikali ya Kenya katika nyadhifa mbalimbali ikiwemo katika makumbusho ya kitaifa ya Kenya, shirika la kitaifa la kuwahudumia wanyamapori KWS na kuwa mkuu wa huduma kwa umma. Akiwa na umri wa miaka 20 alifanya ugunduzi muhimu katika kuhusu walipotokea watu wa bahari na ukoo wa kale wa watu wa sasa. Kazi yake ilipelekea kuwepo kwa ushahidi kwamba binadamu wa kwanza aliishi barani Africa. Aliongoza shirika la kuhifadhi wanyamapori nchini Kenya miaka 1980 wakati uwindaji haramu ulikuwa umekuwa mkubwa na katika kuweka maisha hatari ya ndovu na vifaru. Wakati huo huo alitoa maagizo kwa maafisa wa kulinda wanyamapori kuwapiga risasi na kuwaua wawindaji haramu papo hapo.
Dr. Leakey kwa kweli kabisa yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kupigania haki ya wanyama, na kwa kweli alichangia vilivyo, alitengeneza ma institutions na vitu mingi ambapo sasa hivi naona Wakenya tuna enjoy.
Dr. Richard Leakey mimi namkumbuka kwa mambo ya mazingira, ambapo alikuwa mtu wa kutetea na kupigania mambo ya mazingira, haswa katika mambo ya kuhifadhi misitu na kuna hii natural features. Yeah.
Kwangu mzee sikuwa nimemjua sana, lakini nilikuwa nimemsikia ni mtu mzuri, ni mtu wa watu, ni mtu alikuwa anapenda ubinadamu, ni mtu alikuwa anakaa na kila mtu. Na kwangu kama Mkenya kawaida nasema wacha apumzike salama.
Dr. Richard Leakey, tukiongea mambo yake, alikuwa mtu mwenye ana heshima yake, heshima yani kubwa ya hali ya juu. Ni mtu alifanya yani mambo ya serikali ikawa imetulia upande wa wanyama wa pori, na Wakenya wengi wanamkumbuka kwa hiyo yani yale aliyofanya, kama yani upande ya kusimamia haki ya wanyama.